Yes bwana, hayawi hayawi na sasa yamekuwa. Ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza akisema kwamba ni story tu ambazo tumezizoea mara nyingi sana kwamba wanasema wamerudiana, lakini kumbe hapana na vitu kama hizo. Lakini hatimaye tumeshuhudia kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana. Siku ya jana Harmonize wakati anafanya show kule Zanzibar, hapo ndipo ambapo aliamua kuonyesha Watanzania na ulimwengu kwamba penzi lao limerudi upya tena kwa kasi kubwa sana. Ni kitu ambacho kila mmoja amefurahika sana kukiona kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi sana Harmonize amekuwa akiweka wazi kiasi gani ambacho anampenda Kajala, na mara nyingi sana amekuwa akitamani kuto kumkosea, japokuwa kama binadamu anasema anakoseaga, lakini mara nyingi sana akikosea huwa hukimbilia kuomba msamaha, na asiposamehewa kama kawaida yake anakuja kwa mashabiki kwenye mitandao ya kijamii akizungumza kwamba ni kweli amekosea, lakini anaomba msamaha. Na tumeshuhudia hata kipindi fulani aliweza kuweka bango kubwa sana akimwomba msamaha Kajala na vitu kama hizo. Sasa bwana, siku ya jana bwana wameweza kuonyesha kwamba wamerudiana, wamekiss live. Ni upendo mkubwa sana ambao wamekuwa wakionyesha wawili hawa. Toka Harmonize pamoja na Kajala watengane, stories zimekuwa za chini chini kwamba bado wako pamoja, bado wanaendelea kupika na kupakua kwa pamoja, na ni kitu ambacho kimekuwa kama story tu ambazo zinazungumziwa bila kuwa na ukweli wowote. Kwa hivyo hata zile story ambazo nimekuwa nikuletea kuhusiana na kapo hii ni story ambazo za uhakika kabisa, lakini kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake kwamba hazina uhakika kwa sababu wawili hawa walikuwa hawajalizungumzia hilo swala. Sasa wameweza kuliweka wazi na jana tumeshuhudia kitu ambacho kimetokea. Furaha iliyo kubwa sana kwa mashabiki kwenye mitandao ya kijamii huko wameweza kutoa maoni yao makubwa sana, kila mmoja akizungumzia furaha yake baada ya kuona tena wawili hawa wameweza kurudiana. Bila shaka kwa upande wako pia utakuwa na maoni ya kuzungumzia kuhusiana na hili, na unaweza kufanya hivyo kudondosha maoni yako hapo chini, share hisia zako kwa hiki ambacho umekiona ambacho amekifanya Kajala pamoja na Harmonize. Lakini pia huku kukiwa na story nyingine kwamba Paula mara nyingi sana huwa hapendi kumuona Harmonize akiwa tena yuko na mama yake. Itakuwaje kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.